Yes. So ladies and gentlemen, I've just seen the, unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli, and I will always say what is inside my heart, that Gen Z people are taking advantage of Gen Z because the conversation has just changed from the actions that people wanted from just the position. Ukiangalia saa hii tumekuwa na, we have had just two different presses. Kuna ODM yenye Babu wametoa wakisema ati wameongea na Baba, ati Baba ajui hizo mambo ya opposition, sijui ako na nini na nini. Tumekuwa na ile ya kina Kalonzo wanasema sijui ati wao bado wako kwa opposition na wako kwa AZIMIO. I want to challenge my leaders, and this one goes straight to the kina Kalonzo and others. If they are really for sure, we don't want Kenyans don't want to hear something like AZIMIO. They should start to journey for their own journey. AZIMIO is no longer there. It's dead. Now they are trying to micromanage tension watu ODM ati wale wenye wameenda ni positions. Mimi there was a time nilitembea na Sudi just because of the friendship tulikuwa naye. Walinitoa kwa committees. Wakanitoa kwa committee. Saa hii wao wako huko. Saa hii nimesikia ati hizo positions, apart from that wameenda sasa wanataka hizo position tena, wanataka kuja kuchukua ati ndio minority kwa bunge, na wao halali ODM iko katika party, katika nini. Nimeona sasa kina Sifuna wanatoa ma statement ati wanasema, oh, sijui nini nini, they have boarded, let them go to the government, let them go and play their whatever. We want to see those leaders ambao wanataka ku oversight the government, let them now just be on our own. Lakini sikuweko tusikie mambo ati oh, ati Baba sijui nini. This they know, they knew these things. So ladies and gentlemen, what the young people want, we have forgotten what the people want. They don't want to see the house levy things. They want those things. In fact, after all, they were not even interested to see, they were only interested in actions over things that they want them to do. And they highlighted those issues to be done, NHIF issues, and those are the things that we should be discussing at the moment. So maneno kutuambia ati oh, ati sijui ati mliongea naye, mimi nataka niheshimu wakina Babu na rafiki zangu, lakini tuache tuambiane ukweli, and the truth is that they are the part of the system. So to play Wakenya ati kuwachezea game, ati kuambia ati hawako kwa hizi vitu, hiyo ni kukujua. Wakenya si wajinga, Wakenya si wajinga. We want to see house levy itolewe na hiyo vitu zingine hizo, and they have the authority because the bunge now we have no voice. We shall be just making, hey, yeah.